Kitabu kimetayarishwa ikiwa ni mchango wetu kwa wajasiriamali ambao wanatarajia kuanzisha biashara ya nguo za mitumba. Muhtasari wa kitabu. Hiki kitabu kimegawanywa katika sura 14 kama zifuatavyo. Sura ya kwanza inahusu fursa ya kufanya biashara ya nguo za mitumba, na picha hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya pili inahusu dhana ya biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya tatu inahusu dhamira ya biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya nne inahusu eneo la kuanzisha biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya tano inahusu wateja wa nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya sita inahusu bidhaa za nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya saba inahusu wafanyakazi wa biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya nane inahusu ununuzi wa nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya tisa inahusu kupanga bei za nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya 10 inahusu vifaa vya biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya 11 inahusu mtaji wa biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya 12 inahusu business plan ya biashara ya nguo za mitumba. Picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya 13 inahusu kutengeneza hesabu za biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Sura ya 14 inahusu matangazo ya biashara ya nguo za mitumba, na picha ya hiyo sura inaonekana kwenye video. Karibu ujifunze ujasiriamali kwa kutumia vitabu vya ujasiriamali vya Tan Business Channel. Asante na karibu kusoma vitabu vya ujasiriamali.